Na nitakuwa nikizungumza kuhusiana na kuijenga upya kazi ya Mungu iliyoharibika. Kuijenga upya kazi ya Mungu iliyoharibika. Naomba tufungue pamoja kwenye kile kitabu cha Nabii Hagai sura ile ya kwanza. Tasoma hapo, tusoma sura nzima na mistari 15 tu. Nadhani wote tumeshafungua na tumefika hapo. Nikutie moyo unapokuja Jumapili usije bila Biblia. Vizuri sana ukaona Biblia yako. Vizuri sana ukaona Biblia yako. Hata ukiwa nazo za kwenye simu, lakini bado kuwa nayo Biblia ya karatasi ni muhimu sana. Ninasoma sasa mstari wa kwanza, Hagai sura ya kwanza, naanza mstari wa kwanza, anasema: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Sema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya mwanadamu, ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi nipo pamoja nanyi, asema Bwana. Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Katika siku ya 24 ya mwezi, katika mwezi wa sita, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme. Baba yangu Mungu mwema sana, ninakuomba sasa useme nasi, zungumza na mioyo yetu kwa utukufu wako. Amen. Kujenga upya kazi ya Mungu iliyoharibiwa. Ninaposoma kitabu hiki cha Hagai, ninakiona kama ni kitabu kinachozungumzia habari ya uamsho, kitabu kinachozungumzia habari ya kurudi kwa upya, kitabu kinachozungumzia habari ya namna ya kujenga kwa upya ile nyumba ya Mungu iliyoharibika. Wajuzi tumekuwepo hapa Ijumaa tukazungumza kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu ametaka kwamba humo ndani yetu afanye ibada.
Kila wakati. Lakini katika kipindi hiki cha Hagai, Biblia inaonyesha kwamba kulikuwa na shida katika mji au katika nchi ya Yuda. Wakati huu Hagai pamoja na wenzake wote, wale manabii waliofanya kazi pamoja naye, walikuwa wakiamsha nia za watu kumrudia Mungu kwa moyo wote. Na Hagai ametumiwa na Mungu kwa muda wa kipindi cha miezi 4 tu kama nabii katika taifa la Yuda, kama nabii wa Bwana. Hakufanya kazi miaka mingi, amefanya kazi kwa muda wa miezi 4 tu tangu kuitwa kwake hata kukamilisha kazi aliyotakiwa kuifanya. Watu wakati Hagai anatoa unabii huu, wana wa Yuda walikuwa wamesharudi kutoka katika utumwa wa Babeli, wamerudishwa nyumbani. Na walipokuwa wamefika huku nyumbani, walikuwa wameanza kujenga upya ile hekalu la Mungu lililokuwa limeharibiwa na Nebukadneza zamani zile. Wakati walipokuwa wanajenga, Biblia inaniambia haikuwa kazi rahisi wala haikuwa kitu chepesi kukifanya. Watu hawa walianza kujenga, lakini wakainukiwa na adui zao, watu kadha wa kadha ambao walikuja kuwavunja moyo. Wapendwa, unaposimama ili uweze kufanya kazi ya Mungu, hakuna wakati ambapo kazi ya Mungu imeweza kwenda pasipokuwa na nguvu ya tofauti au iliyo kinyume nayo. Na wakati roho ya upinzani inapoinuka, ndio kipindi ambacho Mungu anataka adhihirishe nguvu yake. Kumbuka wakati anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, anamwambia Musa, nataka niipitishe ajabu zangu zote kwa Farao, ili Farao hatimaye apate kujua mimi ni nani. Biblia inaniambia Mungu akauruhusu moyo wa Farao kuwa mgumu, kuwa mzito. Lakini kusudi la Mungu la kufanya moyo wa Farao kuwa mzito ilikuwa ni ili aweze kudhihirisha nguvu alionayo na kwamba yeye ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Lakini wakati huu Biblia inaniambia akina Sanbalati na Tobia wakawa wameinuka kinyume cha wana wa Yuda, wakawavunja moyo. Na watu hawa ukiangalia kihistoria hawakuwa watu wageni. Watu hawa walikuwa ni watu ambao wametokana na taifa la Israeli, lakini sasa wanaishi Samaria. Watu wa Samaria, ndugu zao kwa damu, lakini wametengana nao kwa majina. Mungu atusaidie. Wapendwa, wakati wa kujenga upya kazi ya Mungu iliyoharibika kwenye maisha ya mtu na kwenye jumuiya ya watu waliookoka, wakati mwingine haitapingwa na watu walio nje tu. Mungu atusaidie. Wakati mwingine hata ndugu walioko ndani katika Kristo wana uwezo wa kuinuka kinyume cha kazi ile ambayo Kristo amekusudia ifanyike. Na wanapokuja katika namna hiyo, wanakuja kama watu wenye hekima, wanaleta mawazo mbadala yenye hekima. Hakuna wakati shetani amewahi kufanya kazi ya kupinga kazi ya Mungu akija kama asiyejua kitu. Hakuna. Kila anapotoa ushauri kinyume cha kazi ya Mungu, huja kama aliye na busara kwa ajili ya wakati husika. Na ndio maana Biblia haijanyamaza kimya, inasema zijaribuni hizo roho muone kama zinatokana na Mungu. Mungu atusaidie. Na katika kipindi cha majuma kama mawili hivi mfululizo, nimekuwa nikizungumza habari ya karama za roho. Moja ya karama muhimu sana ni karama ya kupambanua roho. Ni roho gani inafanya kazi sasa ndani ya huyu mtu? Muhimu sana kufahamu.
Watu hawa wakati mwingine wakaitisha vikao, wanamuita Nehemia, wanamwambia Nehemia, njoo huku tukae vikao, maana inaonekana kuna hatari inaweza kulikumba taifa la Yuda. Kana kwamba ni watu wanaotakia mema taifa la Yuda. Lakini hivi vikao vilikuwa ni vikao vya kuchelewesha kazi ya Mungu. Kuna wakati shetani anaweza akakupa kitu kilicho kizuri ili ukose vilivyo bora zaidi. Ninarudia huo usemi. Kuna wakati shetani anaweza kukupa vitu vilivyo vizuri ili akukoseshe vitu vilivyo bora zaidi. Na hapa Mungu atusaidie tuweze kutambua ya kwamba tunatafutwa. Mungu atusaidie sana. Tunawindwa mchana na usiku.